Waziri wa Afya na Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amekipandisha rasmi kituo cha afya cha Nzeha kilichopo tarafa ya Bugando wilayani Geita kwa hospitali ya wilaya baada ya mbunge wa jimbo hilo Joseph Msukuma kupiga magoti mbele ya wananchi katika jimbo hilo.
Mbali na kukipandisha kituo cha afya cha Nzeha kwa hospitali ya wilaya ya Geita vijijini, waziri huyo pia ameipandisha zahanati ya Kasota iliyo katika kata ya Kasota tarafa ya Bugando wilayani humo kuwa kituo cha afya.
Na umeona umbali wa kwenda rufaa ya wilaya ilipo. Mheshimiwa Waziri, tamka neno na roho yetu ipone. Mpaka akatoke dagaa wapate hela ya kusafirisha mgonjwa, mpaka auze ng'ombe. Sasa wanapopata matatizo usiku ya ghafla, kuna vifo vingi sana vya kina mama na watoto. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri, na kwa kuwa slogan ya Mheshimiwa Rais wetu John Magufuli anasema mnyonge kwanza, watu wa jimbo langu ni wanyonge kweli kweli.
Hata hivyo, akizungumza na wananchi wa Nzeha na Kasota, Waziri Ummy amesema ameamua kukipandisha kituo cha afya cha Nzeha na kuwa wilaya pamoja na zahanati ya Kasota kuwa kituo cha afya ili kuwasogezea huduma wananchi wa maeneo hayo.
Na kwa magoti yale hata sijui naanza kuongea kutoka wapi. Maana huyo ndio Msukuma, akitaka lake halikwami. Hiyo nakubali rasmi kukipandisha hadhi dispensary zahanati ya Kasota kuwa kituo cha afya mara moja. Tarafa ya Bugando ina watu takribani 380,000. Kwa kuwa miundombinu ya hapa inaridhisha isipokuwa majengo mawili matatu, na kwa kuwa Mheshimiwa Rais amenipa dhamana kubwa ya kusimamia sekta ya afya, kuna mambo mengine wala sisubiri kuomba kwa rais. Kwa hiyo